Father Mauji, salamu alaikum.
Naam, naam.
Naona umekuja kijijini kunitembelea.
Alaikum salam bwana. Eh bwana, kwanza najua ndio mtoka kupokea hapa mjini.
Bwana Father.
Kwa hiyo karibu sana mjini.
Asante sana Father Mauji.
Mimi ndio mwenyeji wako, chumba chako kipo tayari.
Asante.
Kwa hiyo karibu sana bwana.
Asante Father Mauji.
Mtazamaji wa ABELVIL TV the Island of Hot News ambaye umesubscribe katika habari za mjini, habari zinazotrendi katika social network ni pamoja na Mzee Yusufu aliyekuwa mwimbaji wa taarabu mahiri sana kutangaza anarudi mjini. Usemi huu una maana gani? Huku Harmonize aka Tembo yeye anahitaji kutoa wimbo akiwa na Mzee Yusufu atakaporejea mjini. Aliyaweka hayo bayana mara baada ya kumsikia Mzee Yusufu akisema ana mpango wa kurudi mjini. Katika ukurasa wa akaunti ya mfalme huyu wa taarabu ameonekana pia ameshare picha akiwa na Diamond Platnumz Simba. Picha hiyo imewaacha mashabiki wengi na maswali. Mashabiki bado wanatafakari fumbo la Mzee Yusufu kurudi mjini. Mzee huyo kawaongezea na mjadala mwingine kwa kuposti picha akiwa na Diamond Platnumz. Katika ukurasa wake wa Mzee Yusufu aliposti picha hiyo na kuandika ujumbe ufuatao: wakati umewadia kurudi town, nadhani sasa mmeelewa tatizo, si ndio? Maneno sasa yatakwisha. Haya, wale wenye haya mifukoni mwao na wale waliokariri uharamu na uhalali wafunge midomo yao, waniache nirudi mjini. Aka hashtag narudi mjini, aka hashtag safina liko tayari kuondoka. Asanteni kwa kuja. Aka hashtag Full is coming. Nenda kafanye kusubscribe chaneli yangu Mzee Yusufu. Je, ujumbe huu una maana gani? Na katika posti zake nyingi mzee huyu ameonyesha dalili kwamba pengine atarudi mjini kuigiza, kwa sababu anaposti clip video nyingi zikimuonesha yupo location anatengeneza filamu ambayo inaitwa Malkia. Lakini mi binafsi sina uhakika sana mfalme huyu atarudi kivipi, ila kutokana na posti zake inaonyesha ni filamu, kwa sababu anaposti hii hapa ambayo aliposti akiwa amehashtag mtu na mkwewe coming soon, chini usimamiaji wa director wangu Musa Chunga. Pia posti nyingine ni hii hapa, ilikuwa amehashtag mtu na mkwewe na akaandika kwamba ni moja ya kazi kati ya kazi nyingi nilofanya kujiandaa kupata nauli ya kuingia town. Akamalizia kwa kuhashtag narudi mjini. Kuna posti nyingine ya msisitizo ambayo aliposti clip video akiwa location na akaandika Malkia episode 1 is coming, subscribe my YouTube channel. Nitaiweka YouTube kwa kuiangalia kila wiki, kaa tayari. Aka hashtag narudi mjini chini ya director Musa Chunga, sitani narudi mjini na safina langu. Sasa kwako mtazamaji ambaye umesubscribe, unaweza kutuandikia katika sehemu ya komenti mawazo yako. Wewe una maoni gani juu ya Mzee Yusufu King wa Taarabu anaposema anarudi mjini anatafuta nauli? Tafsiri posti zake then tuambie anarudi kwenye taarabu au filamu. Lakini kama ulikuwa unaangalia bila ya kusubscribe, tafadhali gusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe yapo chini ya video clip hii na alama kengele itakayojitokeza, kisha utaandika ujumbe wako katika sehemu ya comment kwamba una maoni gani kuhusiana na Mzee Yusufu anapotuambia anarudi mjini.
Pendo lako limenionyesha njia, sio kuona pia hata kusikia, mimi sisikii na kupenda. Unapokwenda na mimi natarajia, pendo lako limenionyesha njia, sio kuona pia hata kusikia, mimi sisikii na kupenda. Halalina da di
Parará.
unapokwenda na mimi natarajia. Weka mashairi hapo chini mengine mengine hapa.